Jambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia, karibu katika Zanzibar Cable Television habari, ambapo tutaangazia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Na tuanze na muhtasari wa habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli awasamehe wafungwa 61 waliohukumiwa kifungo cha maisha. Jamii yashauriwa kutoa ushahidi kesi za udhalilishaji zinapojitokeza. Kimataifa, watu wawili wafariki katika shambulio la anga mji wa Gaza. Na katika michezo, Kilimanjaro Stars yashindwa kuonyesha uwezo wake katika michuano ya CECAFA.
Habari kamili. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameongoza Tanzania katika maadhimisho ya siku ya uhuru, ambapo katika maadhimisho haya amewasamehe wafungwa 61 waliohukumiwa kifungo cha maisha pamoja na mwanamuziki maarufu wa siku nyingi Nguza Viking kwa jina la umaarufu Babu Seya. Sherehe hizo zimefanyika kwa mara ya kwanza mkoani Dodoma. Habari kamili inafafanua zaidi.
Katika sherehe hizo zilipambwa na Jeshi la Wananchi Tanzania, ambapo katika maadhimisho hayo ya kutimiza miaka 56 ya uhuru, Dr. John Pombe Magufuli amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu ikiwa ndio misingi mkubwa walioiacha waasisi wa taifa la Tanzania.
Hata Dodoma haikuwa hivi wakati tunapata uhuru. Mifano ni mingi mno, ni vigumu kuitaja yote leo. Maendeleo yamepatikana kwenye maji, kwenye umeme, kwenye ardhi, kwenye utalii, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye ulinzi, kwenye usalama, kwenye utamaduni, kwenye biashara, kwenye demokrasia, kwenye madini, kwenye diplomasia za kimataifa.
Amesema inasikitisha kuwepo kwa watu wengi wa magereza hadi wanafikia wazee, ambapo kwa mujibu wa ibara ya 45 ya katiba ya Tanzania, Dr. Magufuli akaamua kuwasamehe wafungwa ikiwemo na familia ya Nguza Viking pamoja na wafungwa wengine waliopo magereza kwa muda mrefu. Hata hivyo, idadi ya wafungwa wengine walioachiwa huru kutokana na makosa mbalimbali ni 1821, ambapo Dr. Magufuli amesema kuwa wanapaswa kuachiwa mara baada ya tangazo lake. Wafungwa wengine 8157 wamepunguziwa adhabu zao. Idadi hiyo ya msamaha kwa wafungwa inatajwa kuwa ni kubwa katika awamu zote kuwahi kutokea na hasa zinazohusisha wafungwa wa kunyongwa na vifungo vya maisha.
Kwa mujibu wa ibara hiyo ya 45 niliyoisoma, na hasa kwa kuzingatia kwamba sisi ni binadamu huwa tunafanya makosa, na hasa mtu akishaanza kujirekebisha vizuri huwa tunaomba kusamehewa. Nimeamua kusamehe wafungwa 8,157, ambapo baada ya msamaha huu wafungwa 1,828 watatoka leo.
Aidha, Dr. Magufuli amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani kwa miaka 56 ya uhuru. Hakika wana kila sababu ya kujivunia na kuendelea kuwa wazalendo wa kuenzi amani na utulivu wa nchi.
Katika kipindi hicho tumeendelea kulinda uhuru wetu, umoja wetu, amani na pamoja na muungano wetu. Hongereni sana Watanzania kwa kufikisha miaka 56.
Dr. Magufuli akaelezea mafanikio waliyopata haswa katika sekta ya usafirishaji hadi kufikia uhuru wa miaka 56. Katika maadhimisho hayo ya sherehe za uhuru wa Tanganyika, burudani tofauti zilichukua nafasi katika uwanja wa Jamhuri, ikiwa ni mara ya kwanza sherehe hizo zimefanyikia mkoani Dodoma. Amina Kurwa, ZCTV, habari.
Shukran sana Amina Kulwa kwa taarifa yako hiyo.
Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, jamii imeshauriwa kwa mstari wa mbele kutoa ushahidi wa kesi za udhalilishaji zinapojitokeza kwa lengo la kudhibiti wafanyaji wa matendo hayo ya udhalilishaji yanayoendelea kujitokeza kutokana na ushiriki mdogo wa wananchi katika suala la utoaji ushahidi. Ushauri huo umetolewa katika matembezi ya hiari yaliyoandaliwa na kampuni ya Zanzibar Cable Television kupitia HCFM Radio, yaliyowashirikisha vikundi mbalimbali vya mazoezi pamoja na waandishi wa habari, ikiwa na lengo la kutokomeza matendo hayo kabisa. Amur Khamis ametuandalia taarifa ifuatayo.
Udhalilishaji unachangiwa na ushiriki mdogo wa wananchi katika kupiga vita vitendo hivyo, haswa katika masuala ya ushiriki wa kutoa ushahidi endapo mfanyaji wa tendo hilo anapotakiwa kuwepo na kutoa ushahidi wa kutosha ili kesi hiyo iweze kuendelea mbele na mshtakiwa kuchukuliwa hatua ipasavyo. Binasma Haji Chum ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo wanawake na watoto, ameiomba jamii kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali na mahakama katika suala la kutoa ushahidi ili kutokomeza kabisa matendo hayo.
Sisi kupitia wizara tunaendesha kwa kushirikiana na ofisi ya mahakama, kuna operation maalum. Nafikiri mara kwanza mliwahi kusikia kwamba kuna kesi 15 zilichukuliwa hatua, na miongoni mwao nyingi zilipata hukumu na vifungo pamoja na nyingine kukosekana ushahidi. Na mara pili ikatokea kesi kama 84. Lakini katika kesi hizo jambo kubwa linaloturejesha nyuma, jamii jamani, wakati mwingine hatutaki kutoa ushirikiano. Unapokosekana ushahidi, kesi haiendi mbele, na hicho ndo kilio chetu. Alafu sasa tunanyoshea wengine vidole, si vyao vidole vile, ukimnyoshea wewe kimoja, vinne, vitatu vinakuelekea mwenyewe.
Hapa mkurugenzi wa maendeleo idara ya ushirika Daudi Idi Simai akimwakilisha naibu waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto, akawashauri wazee na walezi juu ya kuwaeleza watoto wao juu ya janga hilo ili waweze kujikinga.
Pia msiende mkakumbana kucheza na watoto ambao wako umri mkubwa kuliko nyinyi, sawa eh? Wale wanahota pembe wanawatisha, msiende. Tunahitaji tutumie hekima kuwafundisha watoto wetu, turudishe mila tamaduni zetu, tukae na watoto wetu, tuwape hadithi kabla hawajalala. Sawa jamani, wazee wetu walitulea hivyo na ndio maana sisi tukawa hivi. Inakuwaje tuharibikiwe sisi?
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wafanya mazoezi walioshiriki katika matembezi hayo wakawa na haya ya kushauri juu ya kutokomeza janga hilo.
Kikubwa wafanye mazoezi, wasitumie muda mwingi kuwaza nitambaka saa ngapi mtoto au nitamfanyia kitendo kibaya saa ngapi mtoto. Na washauri wajitokeze sana kufanya mazoezi, ni kwa afya.
Ukatili ambao wanafanyiwa watoto na wanawake si jambo la kufumbiwa macho hata kidogo. Wazazi pamoja na walezi wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu na hawajui lini tatizo hili linaweza likafikia ukingoni, kwa sababu bado hatujakubali kubadilisha tabia zetu.
Lengo na madhumuni hasa ni kuunga mkono wale wenzetu ambao wanapiga vita swala hili na kushajihisha wenzetu katika jamii na wafanya mazoezi zaidi kuhusu swala zima la unyanyasaji.
Kwa serikali ni suala, serikali bado hawajalivalia njuga. Niseme hichi kitendo labda watu wa serikali, wale viongozi wangu wa serikali, ili jambo halijakuta wao.
Mimi natoa wito kwa vijana, kwanza nikianzia moja kwa moja katika sehemu za familia, kwamba kuanzia familia kwamba tusimzalishe mtoto hata kama ukizaa mtoto kilema, hata kama ukizaa mtoto mwingine mwangalie, mchunguze mtoto wako.
Nafikiria serikali ijipange zaidi, yani kwenye sheria zake, yani kusimamia hili jambo.
Matembezi hayo yalianza uwanja wa Amani na kumalizikia katika viwanja vya magereza Tomondo. Matembezi ambayo
Mashirikiano mazuri ya wazazi na walezi ndio itakayosaidia kutokomeza kabisa vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Tukiendelea taarifa nyingine, mtazamaji wa Zanzibar Cable, wasomi nchini wawaswa kuchangamkia fursa zinazojitokeza hasa katika masuala ya usimamizi wa viwango, hali itakayosaidia kupata ajira kupitia mashirika mbalimbali yanayosimamia viwango na bidhaa ili kuepukana na changamoto ya ajira inayowakabili wasomi walio wengi nchini. Shirika la Viwango la Afrika kupitia mashirika na taasisi za viwango barani Afrika limekuwa likishajihisha uelewa na matumizi ya viwango na ubora wa bidhaa mbalimbali katika kushajihisha ubunifu wa ujasiriamali Na kutoa fursa za ajira kupitia uzalishaji. Mastura Maulid ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hatua ya kutolewa muhadhara kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali Zanzibar unalenga kujenga uelewa juu ya viwango vya bidhaa na huduma pamoja na matumizi ya bidhaa zenye ubora zinazoweza kuleta ustawi wa kiuchumi na kijamii nchini, hususan kwa afya za watumiaji. Akifungua muhadhara kwa wanafunzi hao, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Profesa Idris Ahmad Rai amewataka wanafunzi hao kusoma kwa bidii ili kuwa na vigezo ambavyo vitawawezesha kupata ajira katika taasisi ya viwango pale itakapohitaji kuajiri wataalamu mbalimbali.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashajiisha kusoma kwa bidii kama tunavyofanya katika chuo chetu. Kule wanapoingia wanafunzi tunakuwa tunawahimiza wasome kwa bidii. Leo kuna wanafunzi wengine hapa, ili muweze kuwa vigezo ambavyo vitawawezesha kupata ajira katika taasisi ya viwango pindi pale itakapohitaji kuajiri wanataaluma au wataalamu mbalimbali. ZBS itakapoajiri, ili muweze kuajiriwa katika taasisi hiyo na ili muweze kushiriki na kusaidia katika kutekeleza jukumu lake mama la kuandaa viwango na kuhakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa ama kutumika nchini ni salama kwa matumizi na zinatumika katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na kulinda mazingira ya nchi.
Aidha, Profesa Rai amesema ni vyema kufahamu umuhimu wa viwango na matumizi ya bidhaa na huduma zenye ubora katika kulinda afya na usalama wa wananchi, ikiwa ndio watumiaji wakuu wa bidhaa na huduma zinazopatikana katika soko lililopo nchini.
Napenda kutumia fursa hii kuwashajiisha nyote mliohudhuria na wale ambao watatusikiliza kupitia vyombo vya habari hawapo leo hii hapa, kufahamu maana ya viwango, umuhimu wake na matumizi ya bidhaa na huduma zenye ubora katika kulinda afya na usalama wetu, ikiwa ndio watumiaji wa bidhaa na huduma zinazopatikana katika soko hapa nchini. Kulinda mazingira na kujenga uchumi imara kupitia uzalishaji viwandani na biashara ya kimataifa.
Nao baadhi ya wanafunzi wametoa maoni yao kuhusu umuhimu wa viwango bora kwa nchi na wananchi kwa ujumla.
Nimejifunza vitu vingi, sheria za mafunzo, aims, objectives, manake ili upate ubora wa kitu unatakiwa uwe na kitu gani, unatakiwa iwe wewe objectives yako iko vipi, na pia mtu mwenyewe yani ili uanze kutengeneza kitu bora, kwa sababu sio ubora tu, lakini na mtu ubora unatengenezwa na mtu. Kwa hivyo ili utengeneze kitu bora, pia tumejifunza unatakiwa ufanye kitu gani na kitu gani.
Kwanza ufahamu kwamba ZBS tupate ile quality life. Kitu chochote ambacho tunachotumia basi lazima kiwe quality.
Tutajitahidi kuwafahamisha watu majumbani kwetu, mitaani na sehemu nyingine kwamba kitu chochote kinatakiwa kiwe katika kiwango maalum. Na hivi viwango, hata kama ukienda kununua kitu dukani, unaweza ukamwelimisha mtu kwamba hichi kitu chako, je, kina kiwango kinachotakiwa?
Katika muhadhara huo uliokutanisha vyuo vikuu vitatu ambavyo ni chuo cha SUZA, Sumait na chuo kikuu cha Zanzibar ZU, ambapo lengo ni kufikisha kile wanachofundishwa kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wengine juu ya mahitaji ya viwango kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazoingizwa kutoka nchi za nje, yana umuhimu katika kuleta ushindani mzuri kwenye masoko. Mastura Maulid, ZCTV Habari.
Shukran sana Mastura kwa taarifa yako hiyo. Ipo haja kwa wazazi kuwapa malezi mazuri watoto wao wenye kufuata maadili mema atakayoweza kumkinga mtoto asikumbane na vitendo vya udhalilishaji vitakavyojitokeza kutokana na hulka za wananchi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud katika semina inayohusiana na matendo hayo yaliyofanyika katika mkoa huo. Ramla Ramadhan ana undani wa taarifa hiyo.
Zanzibar inaendelea kutoa elimu ya udhalilishaji wa kijinsia kwa baadhi ya taasisi ili kuhakikisha wanatokomeza vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, ikiwezekana kuondoka kabisa katika visiwa vya Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa ikiwa wazazi watakaa kitako na watoto wao kuwaambia hali halisi iliyopo, hakika watajitambua na kuwa makini na watu ambao wenye tamaa.
Athiri jambo hili ambalo tunajifunza. Ndugu viongozi na ndugu wanasemina, Udhalilishaji ni janga, na ni janga kubwa, na udhalilishaji ni jambo ambalo lina tafsiri pana kwa mujibu wa wataalamu. Tafsiri ya udhalilishaji pengine kwa context,
Sambamba na hayo, mkuu wa mkoa amesema atakaa bega kwa bega na wananchi katika kuhakikisha wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wanachukuliwa hatua ipasavyo.
jua mvua, tuhakikishe kuwa janga la udhalilishaji ndani ya mkoa wetu na nchi yetu linaondoka kwa ujumla. Baada ya hayo, nakushukuru.
Naye mwakilishi kutoka afisi ya mwanasheria mkuu Salma Ramazan amesema wapo mbioni kwa sasa ili sheria kutopewa dhamana ya mfanyaji wa vitendo vya udhalilishaji, hapewi kabisa dhamana hiyo hadi kesi zitakapomaliza.
Wa kurekebisha sheria, kwa sababu tayari imeshaona kwamba sheria hazikizi haja. Leo mtu au mwizi anaiba kuku anafungwa miaka 2. Hapo hapo kuna mtu kabaka kweli anafungwa miaka 2.
Wananchi waliohudhuria katika semina hiyo wamepata nafasi ya kuchangia jinsi gani hatua zichukuliwe ili vitendo hivyo viondoke kabisa.
Utamaduni wetu umekuwa ni mgumu sana kutamka baadhi ya maneno kwa mzazi kumwambia mwanawe. Hata kama tunasema utamaduni haupo, lakini kwa Zanzibar bado tuna utamaduni kwa kiasi fulani ambao ni mgumu kwa kutamka maneno kumwambia mzazi.
Lakini tupo baadhi yetu tunaolinda mtandao, tuweke wazi, na kama tutakuwa tuko tayari kuonyesha udhalilishaji kwa spidi aliyokuwa nayo mkuu wa mkoa, wallahi ndani ya wiki.
Ongezeka siku hadi siku. Ni vyema kwa wazazi kurejesha malezi ya wazee wetu wa zamani na kuachana na malezi ya kisasa yasiyozingatia maadili ya nchi. Ramla Ramazan, ZBC TV.
Shukran sana Ramla Ramadhan kwa taarifa yako hiyo, ikiwa kila siku jamii inaendelea kupiga kelele kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji. Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kujitokeza kupima afya zao ili kujitambua mapema na kupata matibabu hususan katika magonjwa ya ini na magonjwa ya homa ya manjano ili kupunguza makali ya maradhi hayo. Kulingana na takwimu zilizofanywa na kitengo cha afya, wananchi wengi Zanzibar hukabiliana na maradhi hayo. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Khadija Hassan.
Hayo yamesemwa leo katika semina ya mafunzo ya ufahamu juu ya maradhi ya homa hizo iliyofanyika katika ukumbi wa elimu mbadala Raha Leo mjini Zanzibar. Mratibu wa semina hiyo ya mafunzo juu ya ufahamu wa magonjwa ya homa ini na ya manjano, Nadra Yusuf Salim kutoka taasisi ya kujitolea misaada mbalimbali ikiwemo elimu Zanzibar Yes Alumni Association ZAYA, amesema lengo la semina hiyo ni kuweza kutoa hamasa kwa jamii ili kufahamu juu ya maradhi hayo na kujitokeza kupima afya zao.
Yake ni kuweza basi kupata Young African Leaders ambao wanaweza kuzisaidia jamii zao kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi, baada ya kurudi katika mafunzo hayo, program inawataka washiriki wote waweze kufanya activities mbalimbali katika jamii ili tuweze kusaidia jamii zetu pamoja na kuzielimisha kwa njia moja ama nyingine.
Akifungua semina hiyo, mkuu wa kitengo cha elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya Halima Ali Hamis ameelezea juu ya takwimu za dunia zikionyesha idadi ya watu waliopata maradhi hayo.
Na pia maradhi haya ya homa ya ini yameamsha ari na hisia za watu za kuzungumza, kwa sababu maradhi haya yameonekana yapo kwa wingi na yanasababisha vifo pia kwa wingi. Duniani kote tunaambiwa watu 1,300,000 basi huwa wanaugua haya maradhi ya ini kila mwaka, taarifa zinasema hivyo. Lakini pia tunaambiwa hii nchi yetu kama Tanzania, kwa sababu na sisi ni Watanzania, kwa hiyo tumo katika zile nchi 17 ambazo zinaongoza kwa ongezeko la maradhi ya ini duniani.
Wataalamu kutoka vitengo mbalimbali vya afya wameelezea kwa undani kuhusiana na athari pamoja na kujikinga dhidi ya maradhi hayo.
Wa kuambukiza. Lazima tujue hilo kwamba homa ya ini B ni ugonjwa wa kuambukiza. Mgeni rasmi alizungumza kuna magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, lakini homa ya ini B ni ugonjwa wa kuambukiza.
Lakini haumaliziki huko wenyewe kwa wenyewe, ni unaanza kwenye kima, mbwa anamtafuna kima ambaye kaambukizwa, anamtafuna mwingine ambaye hajaambukizwa, lakini uwezekano wa mbwa yule yule kuja kumtafuna binadamu unakuwa upo.
Semina hiyo imekutanisha watu mbalimbali wakiwemo wasanii, waandishi wa habari pamoja na wadau kutoka asasi za kiraia visiwani Zanzibar. Khadija Hassan, ZCTV.
Shukran sana Hadija Hassan kwa taarifa yako hiyo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tukiendelea na taarifa katika sherehe za uhuru wa Tanganyika zilizofanyika mkoani Dodoma, vijana waliopo visiwani Zanzibar nao wameeleza uhuru wa Tanganyika ulioasisiwa mwaka 1961, huku wakihitaji elimu kuendelezwa kwa vijana kuhusiana na historia ya Tanzania. Isa Mselem ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwenye kati tofauti walipozungumza na ZCTV habari katika kuadhimisha miaka 56 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo wamewataka vijana wenzao kutobeza juhudi hizo zinazochukuliwa na Rais Magufuli kwa kuwa ni hatua njema ambayo inafaa kuungwa mkono na wananchi wote.
Nakuambia sote kwa pamoja tushirikiane kuungana mkono na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutengeneza Tanzania mpya katika uchumi wa viwanda na kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati. Awamu hii tuliokuwa nayo ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake ameamua kuboresha uchumi, kuboresha elimu, afya pamoja na sekta nyingine za uchumi ili kusudi tuweze kuwa na mafanikio mema kuanzia pale ambapo uhuru umepatikana mpaka hapa ambapo Tanzania inaendelea.
Wamesema kuwa nchi ya Tanganyika ina mengi ya kujivunia katika siku hiyo kwa kuwa mafanikio mengi yamepatikana mara baada ya uhuru huo, ikiwemo amani na utulivu, na kwamba Wazanzibari kwa ujumla wanaunga mkono kuadhimisha siku hiyo adhimu.
Siku hii ya leo ni siku adhima kwa Watanzania wote kwa sababu ni siku ambayo ile tumeweza kujitambua sisi ni nani na fursa yetu ni ipi. Kwa upande wangu napenda kuzungumzia siku hii kuwa ni siku ya mafanikio tangu kupatikana kwa uhuru. Ni mambo mengi sana yamefanyika. Kumekuwa na elimu bora kwa sasa, kumekuwa na afya njema, kumekuwa na miundombinu pamoja na mambo mengi ya kimaendeleo.
Mafanikio mengi ambayo tumeyapata ukilinganisha na wakati ule wa kikoloni. Kwa mfano labda tukiangalia tangu enzi za Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere hadi leo Rais Jakaya, Rais Dr. Magufuli huyu, kuna maendeleo mengi yamepatikana. Kwa mfano zaidi hapa tunajikita katika sera yake hii ya viwanda.
Aidha, wametoa wito kwa serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na siku hiyo, kwani wapo baadhi yao ambao hawana uelewa kutokana na siku hiyo.
Wazidi kufahamisha watu au kuwaelewesha watu juu ya umuhimu wa siku hii, kwa sababu baadhi ya watu wanaonekana kutokuipa umuhimu siku hii. Kwa hiyo lazima kidogo wazidi kutoa taaluma kama hivi ili watu waweze kufahamu umuhimu wa siku ya uhuru, kwa sababu bila uhuru tunasema huwezi ukafanya jambo lako lolote. Lazima uwe na uhuru tayari ili uweze kufanya mambo yako mbalimbali.
Kila ifikapo tarehe 9 Disemba, Tanganyika inaadhimisha uhuru wa nchi hiyo, ambapo kwa mwaka huu sherehe hizo zimefanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Isa Mselem, ZCTV.
Shukran sana Isa Mselem kwa taarifa yako hiyo. Tukiendelea taarifa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, wa Zanzibar wameshauriwa kufuata sheria zilizowekwa kwa upande wa watu wenye ulemavu ili kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo kwa watu hao. Hali hiyo itaweka watu wenye ulemavu pamoja, hususan swala la miundombinu rafiki kwa watu hao. Taarifa ya Amina Kurwa inasomwa na Mwanaisha Omar.
Hatua hiyo itasaidia watu wenye ulemavu kuona kuwa nao ni sehemu moja katika jamii kwa kuhakikisha maendeleo yanapatikana licha ya kujali watu hao wana kasoro gani. Changamoto kubwa bado suala la miundombinu ya watu hao haijaanza kufanyiwa kazi, ingawa tayari idara ya watu wenye ulemavu imelifikisha kwa wadau wa maendeleo ikiwemo serikali ili ifanyiwe kazi. Ambapo hapa katibu mkuu wa jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Jualaza Heri Mohamed Simai amesema bado majengo mengi ya hapa Zanzibar hayazingatii hali za walemavu na kuviomba basi vyombo vya habari wajue walemavu umuhimu wa kuweka lugha za alama ili nao waweze kupata taarifa.
Majengo yalojengwa na yanayoendelea kujengwa bado si rafiki kwa watu wenye ulemavu. Unakuta majengo yanawekwa ramps,
Lakini hata kama zile ramps zinazowekwa haziko rafiki kwa watu wenye ulemavu. Afadhali haya yanawekwa ramps, lakini kuna mengine hata ramps hayawekwi, yanawekwa ngazi za kufikia. Kwa hivyo mtu mwenye ulemavu wa viungo ambaye anaendea kibaskeli hawezi kumfika bosi ambaye anataka kumfika, ambaye yuko ghorofa ya juu, itabidi lazima aje chini, na hata kama akija chini, wakati uko juu kuna watu wengi wanasubiri watu watoke ili waingie wao, sidhani kama bosi ataweza kufika kwa mara moja. Kwa hivyo bado tunakuta vikwazo vipo kwa watu wenye ulemavu. Kwa upande wa maskulini imeelezea kila kitu sheria ya watu wenye ulemavu, lakini bado tukakuta kuna changamoto hasa kwa upande wa ndugu zetu hawa viziwi katika upande wa masuala ya lugha ya alama. Kwenye sheria imezungumzia kuhusu masuala ya lugha ya alama.
Aidha, pia katibu huyo amesisitiza kuwa haki ya kupata taarifa ni kwa kila mmoja, hivyo kila mwanadamu ana haki ya kupata taarifa, kwani ni miongoni mwa kudumisha haki za binadamu.
Binadamu yote miongoni mwa haki zake za msingi, tukiangalia mpaka mikataba ya kimataifa inasema kwamba haki ya kupata taarifa. Je, kiziwi hapati taarifa? Kama hapati taarifa huyu kiziwi, je, wewe mtu ambaye una chombo cha kuweza kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa, unajiandaa vipi? Na huku sheria inakutaka uhakikishe kwamba kila mmoja anapata taarifa, lakini bado hapati taarifa. Sisi tunaomba vyombo vya habari vishirikiane na taasisi za watu wenye ulemavu, zishirikiane na kwenda sambamba na hii mikataba ya haki za binadamu.
Pia kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa lugha ya alama Amina Abed Hemed amesema kuwa jumuiya yao imejipanga kuhakikisha watu wanajifunza lugha ya alama ili kujenga ushirikiano na kujenga mapenzi baina ya watu wenye ulemavu.
Jumuiya kama jumuiya imejipanga kwa mambo mengi. Kwanza, kuhakikisha kuwa lugha ya alama kila mtu aliyekuwa kiziwi, asiyekuwa kiziwi kujifunza lugha ya alama. Pili, jumuiya tumeamua kufungua madarasa ambayo kwa mwaka huo unaofuata tunategemea itakuwa Januari, kuweza kufundisha lugha ya alama pamoja na ukalimani wa lugha ya alama, ambapo jumuiya kama jumuiya imechukua jukumu hilo ili kuhakikisha kuwa mwaka unaofuata kila mtu awe anajifunza hii lugha ya alama.
Serikali inapaswa kujua kila mtu ana haki ya kuwa huru na kufanya anachokitaka kwa mujibu wa sheria za nchi, na kwa upande wa maofisi waweke sehemu ambazo zitazingatia hali za watu wenye ulemavu. Mwanaisha Omar, ZCTV.
Shukran sana Mwanaisha Omar kwa taarifa yako hiyo, ambapo jamii sasa tushirikiane kwa pamoja katika kujifunza lugha za alama ili tuwasaidie wenzetu wenye mahitaji maalum. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaingia Zanzibar Cable Television habari kimataifa.
Tunajua unahitaji kumpatia mtoto wako elimu bora. Huna haja ya kuhangaika. Taasisi ya Holistic Education Zanzibar ndiyo majibu yako. Ni madrasa ya boarding inayotoa elimu bora kwa mtoto wako kwa kuzingatia maadili ya Kiislamu. Inatoa masomo ya dini ya Kiislamu kama Quran, sira za mitume, fiqhi na kadhalika. Kwa masomo ya sayansi tunayo library ya kisasa kabisa kwa ajili ya masomo ya kompyuta, bila kusahau masomo ya ziada ya lugha Kiingereza, Kituruki na Kiarabu. Shule ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu na tunafanya usajili kuanzia darasa la 5 na la 6. Na kuhusu bei zetu ni nafuu kabisa kuliko boarding zote hapa Zanzibar. Usiwe na shaka unapomleta mtoto wako katika taasisi zetu za Holistic Education Zanzibar. Ina wataalamu waliobobea katika fani ya ualimu kutoka nchini Kenya na Uturuki.
Tunapatikana Mwanakwerekwe Zanzibar, uwanja wa Jitimai wa zamani, na kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0778443725, 0773230647. Na usajili umeshaanza mpaka Januari 15. Kwa malezi bora ya mtoto wako na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni taasisi ya Holistic Education pekee.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na sasa tunaangazia katika Zanzibar Cable Television habari kimataifa, ambapo takriban watu 25 ni majeruhi na wawili kufariki baada ya kutokea shambulio la anga mji wa Gaza. Na Umoja wa Mataifa umethibitisha kwamba walinda amani 14 wa muungano huo wameuliwa na wengine 53 kujeruhiwa. Kwa mkusanyiko wa taarifa hizo za kimataifa tuungane na Hadija Hassan.
Kwa mujibu wa maofisa wa afya nchini Israel, wamesema kuwa takriban watu 25 ni majeruhi na wengine wawili wamefariki baada ya kutokea shambulio la anga katika mji wa Gaza. Waisraeli wamesema wamelenga mji wa Gaza katika majibizano ya kurushiana risasi, ikiwa ni mgomo kwa Wanaisrael kuendelea kujitokeza tangu Rais Donald Trump wa Marekani kutambua mji wa Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israel. Jeshi la Israel limesema kuwa alikuta silaha siku ya Jumamosi, ambapo watu wawili walikutwa wamefariki na kupelekwa katika hospitali ya Gaza na baadaye vifo zaidi kujitokeza kwa Waisrael wengi na risasi za moto kurushwa. Inasadikiwa kuwa risasi za moto ziliendelezwa kurushwa mapema siku ya Ijumaa huko Gaza. Waisraeli na Wapalestina wamekuwa katika mpasuko na vifo kujitokeza tangu Rais Donald Trump kusema kuwa ameutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Hadi sasa watu 30 wanasadikiwa kufariki kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Palestina na Israel. Umoja wa Mataifa umethibitisha kwamba walinda amani 14 wa muungano huo waliuawa na wengine 53 kujeruhiwa baada ya kambi yao kuvamiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kati ya waliouawa takriban wanajeshi 12 wametoka Tanzania. Katibu mkuu huyo ameshutumu vikali shambulio hilo na kusema ni sawa na uhalifu wa kivita. Ameitaka Kongo kufanya uchunguzi kuhusu shambulio hilo na kusema kwamba walohusika wanafaa kuwajibishwa. Mashambulizi mabaya kabisa dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuwahi kutokezea ndani ya miaka 25 sasa. Wanajeshi zaidi wametumwa eneo hilo na kamanda kikosi cha kulinda amani anaelekeza shughuli za kuondoa majeruhi. Bwana Guterres amesema kuwa shambulio hilo ndio baya zaidi kuwahi kutekelezwa dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika historia yake miaka karibuni. Shambulio hilo lilitekelezwa siku ya Alhamisi jioni kwenye kambi ya jeshi la Semuliki, eneo la Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Taarifa ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa wanajeshi watano wa jeshi la Kongo pia waliuawa kwenye shambulio hilo. Umoja wa Mataifa umesema kuwa waasi wa ADF ndio wanaotuhumiwa kutekeleza shambulio hilo. Awali, katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa anayeangazia masuala ya kulinda amani alikuwa ameandika kwenye Twitter kwamba idadi kubwa ya wanajeshi walikuwa wameuawa. Waasi wa Allied Democratic Force ADF, chimbuko lao ni Uganda, lakini wametuhumiwa kutekeleza mashambulio na visa vya ukatili eneo hilo la Kongo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Boris Johnson amesema kuwa anatarajia kueleza kuguswa kwao kutokana na kufungwa kwa mwanamke raia wa Uingereza mzaliwa wa Irani Bi Zahari akituhumiwa kuwa ni mpelelezi, tuhuma ambazo alizikanusha. Waziri Johnson anatarajiwa kushinikiza kuachiwa huru kwa mwanamke huyo ambaye anatumikia kifungo cha miaka 5 jela. Hii ni ziara ya kwanza ya Boris Johnson nchini Iran ambayo inakuja wakati ambapo kuna ongezeko la hali ya wasiwasi Mashariki ya Kati. Mambo mengine anayotarajiwa kuyazungumza Johnson akiwa nchini Iran ni pamoja na ushiriki wa Iran katika mzozo wa Syria na Yemen. Mwandishi wa masuala ya kidiplomasia James Robbins amesema ziara ya Johnson Teherani ni ya tatu tangu ile iliyofanywa na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kwa mwaka 2003.
Na watu wanaokimbia vijiji vilivyoko katika eneo linalozungumza Kiingereza nchini Cameroon wanavishutumu vikosi vya jeshi la serikali kwa mauaji, ubakaji na unyanyasaji. Maelfu wako mbioni baada ya Rais Paul Biya kutangaza vita dhidi wanaotaka kujitenga. Wakati huo, Nigeria imetoa wito wa kusitisha vurugu hizo na kusema haiungi mkono kabisa kugawanyika kwa Cameroon. Barabara mpya ya Kumba Mamfe katika eneo la kusini magharibi mwa Cameroon iliyojengwa ili kuboresha usafiri na biashara imekuwa tupu. Ni njia ambayo inaruhusu biashara kustawi kati ya mataifa ya Nigeria na Cameroon. Lakini mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 32 Etheteka amesema wenzake walilazimika kusimamisha biashara zao wakati Rais Biya alipotangaza vita dhidi wanaotaka kujitenga mwishoni mwa juma lililopita. Amefananisha wanajeshi wa rais na simba wenye njaa kali walioachiwa huru kwenye kundi la watu wasio na kinga au hatia. Hali hiyo pia ni ya wasiwasi katika mji wa Mamfe ambako wanajeshi na polisi wapatao 6 waliuawa wiki iliyopita. Mamfe ni mji wa makazi ya Julius Ayuk Tabe, mtu anayejiita rais wa kwanza wa Ambazonia. Ambazonia ni jina ambalo wanaotaka kujitenga wanaliita eneo hilo linalozungumza Kiingereza nchini Cameroon, ambalo wanatarajiwa kuligeuza kuwa nchi huru. Serikali ya Cameroon imesisitiza kuwa wapiganaji wanaotaka kujitenga wanapewa mafunzo katika kanda hiyo na mpaka wa nchi jirani ya Nigeria. Na hapa ndo mwisho wa habari za kimataifa.
Shukran sana Sharifa Suleiman kwa mkusanyiko wa habari zako hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tupate mapumziko mafupi. Takaporejea tena ni Zanzibar Cable Television, habari za michezo.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Hiyo ndio athari ya Lucky Cement. Kwa pamoja tuijenge Tanzania imara.
Tangazo: Zanzibar Cable Television inapenda kuwajulisha wateja wale wote wanaotaka kununua ving'amuzi vya antena, yani wireless decoder, kuwa sasa vinapatikana katika ofisi zetu za Zanzibar Cable Television Kokoni na katika mawakala wetu wengine kwa bei nafuu kabisa. Wahi mapema. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na tumerejea tena katika Zanzibar Cable Television habari za michezo, ambapo Kilimanjaro Star yashindwa kuonesha uwezo katika michuano ya CECAFA Challenge yanayofanyika nchini Kenya. Kwa undani wa habari za kitaifa, michezo, na tujiunge na Said Salim Al Hazard ambaye yupo dimbani kwa ajili ya habari za michezo. Karibu sana Said Salim Hazard katika habari za michezo.
Shukran sana Yasir, na nimeingia katika dimba hili nikiwa na furaha kubwa sana mara tu baada ya Zanzibar Heroes kujihakikishia kutinga hatua ya nusu fainali hii leo mara tu baada ya kwenda sare ya bila kufungana, sare tasa na wenyeji Harambee Stars. Tuanze nyumbani kabla sijaenda kule ambako kiwiliwili kiliko, wakati roho ipo hapa visiwani Zanzibar. Tuanze hapa nyumbani, wakati leo mashindano ya Karume Cup Mapinduzi ya vijana chini ya umri wa miaka 17 yamefunguliwa rasmi katika viwanja vile vya SOS. Kabla ya mchezo huo kati ya Mbweni walicheza waandishi wa habari na wenyeji ambao ni viongozi wa ZFA wilaya ya Magharibi B. Tuwapate kusikia kidogo sauti za hawa ambao walifungua, akiwemo na mchezaji zamani wa Black Fighter.
Yangu ilikuwa ni kutambulisha na kukaribisha wewe mgeni rasmi kusema machache kwa vilabu hivi na saa zako, nia na madhumuni kuandaa mashindano haya, kutafuta vipaji kwa vijana na zawadi zimeimarishwa zaidi na mdhamini katika mashindano. Kwa yangu machache, mgeni rasmi, tafadhali.
Vijana, salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mchezo oye! Oye! Mchezo oye! Oye! Vijana, tunafungua mashindano yetu ya vijana kwa kukuza vipaji la soka la Zanzibar. Kwa hiyo vijana tunataka mje kwanza, umri tunataka ule tuliosema, msije vijana walikuwa wakubwa wakatuharibia mashindano. Tunataka watoto walio katika umri ambao ule tuliopanga. Tunataka vijana mcheze mpira, mtuoneshe sasa huu mpira kama mnaofahamu. Na sisi tumejiandaa kwa saizi yetu. Kuna zawadi kwa mshindi wa mwanzo, kuna mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mfungaji bora, refari bora. Kwa hiyo tunataka mashindano ya salama na amani, watoto wote mfurahi na sisi wazee wenu tufurahi katika mashindano haya ya vijana Central League. Watu wote wanapoanza mpira wanaanzia chini ndio wanakwenda juu. Hamna mtu anaanza juu akafika juu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunataka vijana mjikaze, muoneshe na sisi tufurahi. Pengine mwakani Mungu akijalia, sherehe za Mapinduzi tutazidi kuzikuza katika mashindano yetu, zawadi zikawa nzuri.
Katika mtanango huu ambao ulipigwa na Mbweni Talent dhidi ya Masingini, mchezo ambao ulienda sare ya goli 1-1. Hawa ni mashindano ya Karume Mapinduzi Cup 2018 ambayo yanadhaminiwa na Mr. Kim, yanaendeshwa na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Magharibi B chini ya mwenyekiti wake Ali Suleiman Mpiganaji. Tuondoke hapo baada tu ya kule Kenya, mchezo wa saa 8 kati ya Kilimanjaro Stars ambao walicheza na Amavubi ya Rwanda, mchezo ambao ulimalizika kwa Kilimanjaro Stars kukubali kichapo cha pili mfululizo dhidi ya wababe hawa Amavubi ambao hawajapata ushindi hata mechi moja na kufikisha alama 4 mara tu baada ya mchezo wao wa mwanzo kufungwa na Kenya na mchezo wa pili kufungwa na Zanzibar Heroes the Amavubi na mchezo wa tatu akaenda sare na Libya. Hii leo wameweza kutoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Kili Stars. Watoto wa John Pombe Magufuli wanaongozwa tu na Emi Ninje wamepoteza matumaini ya kusonga mbele baada ya kufungwa hiyo leo katika majira ya saa 8 katika kiwanja cha Jomo Kenyatta pale Machakos nchini Kenya. Mara baada ya mchezo huo waliweza kuhojiwa man of the match ambaye alikuwa ni Ajibu pamoja na kocha Emi Ninje. Mtu tupate kauli zao alafu turudi kuiangalia timu ya taifa ya Zanzibar.
I'm proud we played fantastic football. But at the end of the day, we lost the game. So again, it's a learning curve for the boys. Tutajifunza kwamba kwenye competition kama hizi lazima uwe 100% au 120% ili kupata matokeo. Lakini overall, I'm proud with my boys today, even though we lost the game. A game of football, walo progress is up to them kwenda kuchukua kombe, lakini I'm proud for the performance of the boys.
Unawaambia nini Watanzania?
Always next time. Always next.
Na kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka man of the match. Nadhani walochagua mimi kuwa man of the match ndio wameona performance yangu. Kwa hiyo nawashukuru pia. Kweli nipo hivyo, lakini hatuwezi kubadilisha matokeo. Tutarudi nyumbani kujipanga vizuri.
Tutajipanga na mashindano mengine, Mungu akijalia tutakuwa machampion.
Naam, hao ni wachezaji pamoja na kocha wa Tanzania Bara Kili Stars, ambapo leo ilikuwa ni siku uhuru wa Tanganyika na ilikuwa ni majonzi kwa upande wa Tanzania Bara mara tu baada ya kutupwa nje au kwenda mbele hii leo baada ya kufungwa goli 2-1. Nikukumbushe Kili Stars mchezo wake wa mwanzo walicheza dhidi ya Libya na walienda sare tasa bila kufungana. Mchezo wa pili walicheza dhidi ya ndugu zao Zanzibar Heroes na watoto wa Zanzibar Heroes walitoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya watoto wa kule Tanzania Bara wa Wallace Karia, rais wa TFF, ambao tayari kama ulivyomsikia ajibu, watarudi nyumbani kuja kujipanga, maana hawezi tena kusonga mbele. Wamepata alama moja, wamefungwa michezo miwili na wamebakia mchezo mmoja dhidi ya Kenya ambao leo walienda sare na Zanzibar goli sare ya tasa, na wanahitaji alama yoyote Kenya wasonge mbele. Hao bye bye Kilimanjaro Stars, bye bye Tanzania Bara katika mashindano hayo. Ukamilishe tu ratiba na urudi kwenda kujipanga katika mambo mengine. Tuondoke hapo sasa tuingie kwa Zanzibar Heroes. Viongozi au vinara wa kundi A pale Machakos katika uwanja wa Jomo Kenyatta mara tu baada ya kupigwa mtanange wa saa 10 kulikuwa na mtanange ambao ulifuata wenyeji Kenya ambao waliingia uwanjani wakiwa na alama 4. Mchezo wa mwanzo walitoka na ushindi ya goli 2 dhidi ya Rwanda, na mchezo wa pili wakaenda sare na Libya bila kufungana. Leo walitoka uwanjani hapo hapo nyumbani wakicheza na Zanzibar Heroes na kwenda sare ya tasa ya bila kufungana. Watoto wa Dr. Ali Mohamed Shein ambao wanaongozwa na Ahmed Suleiman Morocco ambaye yuko kule ndo kocha mkuu wa Zanzibar Heroes, leo ametoka kifua mbele na imekuwa timu ya mwanzo kufuzu Challenge 2018 Senior Challenge 2018 ambayo imefanyika kule Kenya, ambao kundi A lipo katika mji wa Machakos katika uwanja wa Jomo Kenyatta ndio lipigwa mtanange huo. Kila laheri timu ya taifa ya Zanzibar, tuweze kutinga hatua nusu finali vizuri, ambapo bado tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya Libya. Hata tukafungwa tayari tumeshafuzu hatua ya nusu finali, na tuiombee tu timu yetu ya taifa irudi na kikombe. Yeyote ambayo tutakutana naye nusu finali tumfunge, hatimaye tutinge finali na turudi na kikombe, tuipe heshima Zanzibar. Zanzibar nikukumbushe, imecheza michezo mitatu hadi sasa na imeshinda michezo miwili, ambako mchezo wa mwanzo walicheza dhidi ya Rwanda na wakafunga goli 3-1. Mchezo wa pili walicheza ndugu zao dhidi ya Kili Stars na wakafunga goli 2-1. Leo ni mtanange wa tatu ambao unauona hapo katika runinga yako. Kenya amevaa fulana nyekundu kwa weupe na Zanzibar Heroes wamevaa fulana ya maji ya bahari ambao walienda sare ya bila kufungana na kufikisha alama 7. Vinara kundi hilo wakiwa na alama 7 kifuatiwa na Kenya wenye alama 5, Libya wakiwa na alama 3 na pamoja na Rwanda wakiwa na alama 4, alafu Libya anafuata akiwa na alama 3 na mwisho anashikilia mkia ni ndugu zetu Tanzania Bara. Na mniondoke hapo sasa tu mara baada ya kukujuvia tu yale yaliyojiri yote katika anga hizo za kitaifa, kiupande fulani ni pia ni anga za kimataifa, maana ni kule nchi ya jirani tu pale Kenya. Sasa niingie katika matokeo ya ligi mbalimbali barani Ulaya, ambako leo mitanange tofauti imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini hivi ninavyokuambia mchezo ambao kwa dakika ya 61 PSG wanaongoza goli 2-1 katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Lille. Lakini michezo mingine itapigwa majira saa 5, Angers na Montpellier, Guingamp na Dijon, lakini Metz dhidi ya Rennes, Monaco dhidi ya Troyes, lakini Toulouse dhidi ya CN. Hiyo ni ligi ya Ufaransa maarufu kama Ligi 1. Lakini kule Italy Serie A, Cagliari bila bila dakika 10 nayo hii dhidi ya Sampdoria, Juventus dhidi ya International Milani, mtanange ambao ni mkubwa sana utakaopigwa leo katika usiku wa Serie A, ambao mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Turin, uwanja wa vibibi vizee. Lakini tuangazie ligi kuu ya Uingereza ambako leo maajabu pia yametokea kwa upande wa kocha wa West Ham ambao walikuwa kwa nyumbani David Moyes. Chelsea Wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Wagonga Nyundo wa London katika uwanja wao wa nyumbani. Wagonga Nyundo wa London ambao uwanja wao wa nyumbani unaitwa jina la London, wakaweza kuifunga goli 1-0. Dakika 6 tu Adrinovic aliweza kumpa kifua mbele David Moyes ambaye tangu aichukue klabu hiyo ya West Ham hajapata ushindi hata mechi moja katika ligi kuu ya Uingereza pale, na hii leo wameweza kuwapiga mabingwa watetezi goli 1-0 na kuwafanya kuvuna alama tatu muhimu. Ikumbukwe Chelsea wameshafungwa michezo mitatu, walifungwa na Burnley, walifungwa na Crystal Palace, Manchester City pamoja na West Ham. Hii leo wakaweza kufunga mechi ya 4. Mengi yametokea. Antonio Conte amesema ameonewa katika mechi ya leo kama unavyoona penalty hiyo ambayo amenyimwa, huku akijitapa kwamba amebebwa sana mpinzani wake David Moyes, lakini West Ham hao tayari wameshaondoka na alama tatu muhimu. Lakini matokeo mengine kwa upande wa ligi kuu Uingereza, Burnley na Watford, Burnley ameweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Palace Bournemouth sare ya 2-2. Huddersfield Town Brighton and Hanover goli 2-0. Huddersfield amevuna. Swansea City amevuna alama tatu dhidi ya West Bromwich baada ya kumchapa goli 1-0. Tottenham Hotspur dhidi ya Stoke waliweza kutoka na ushindi Tottenham Hotspur goli 5-1. Magoli yao amefungwa Son Hurricane mawili, Shawcross amejifunga na pia ameweza kufunga goli kwa upande wa Stoke City. Newcastle na Leicester City, mtanange ambao umeshaanza takriban dakika 10 zilizopita. Lakini kule La Liga kwa upande wa Hispania, Real Madrid wameweza kutoka na ushindi, ambako leo kitu kilichofurahisha timu mchezaji bora wa dunia kwa upande wa Ballon d'Or ameweza kuingia na tuzo yake uwanjani. Namzungumzia si mwingine Cristiano Ronaldo ameweza kuingia na tuzo yake uwanjani na pia amewezesha timu yake kushinda goli 5-0 mara tu baada yeye kushinda goli 2, huku Nacho kufunga moja pamoja na Hakim naye akapatiza goli moja na Toni Kroos akafunga goli jingine. Hatimaye Sevilla wamekubali kichapo cha goli 5-0, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Getafe na Elba walienda sare ya bila kufungana, lakini Deportivo La Coruña mchezo ambao umeanza takriban dakika 10 zilizopita dhidi ya Leganes, lakini Valencia na Celta Vigo ni majira ya saa 5 saa 4 dakika 45 za usiku. Hiyo ni mechi ambayo ilipigwa mapema hii leo kama unavyoona Nacho akivuna goli hilo dhidi ya Sevilla. Na nimalize tu kwa kujuvya kwa upande wa Bundesliga ambako Borussia Dortmund wameweza kupokea kichapo nyumbani kwao dhidi ya Werder Bremen goli 2-1. RB Leipzig walikaenda sare ya goli 2-2 dhidi ya Mainz 0-5, lakini Eintracht Frankfurt dhidi ya Bayern Munich na Bayern Munich wakatoka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Vidal. Lakini Hamburg bila kufungana na Wolfsburg, lakini Borussia Mönchengladbach wanacheza saa 2:30, mchezo ambao tayari umeshaenda takriban dakika 15 dhidi ya Schalke 04. Nami sina jipya katika anga za kimataifa, lakini nikukumbushe tu kumradhi, nikukumbushe tu kikubwa ni kuiombea tu timu yetu ya taifa ya Zanzibar, ambapo leo tumeenda sare na kuja kukishia kuingia hatua ya nusu fainali. Tuiombee tu kwa pamoja timu ya taifa ya Zanzibar ambayo iko chini ya Ahmed Morocco kule Kenya irudi na kombe hapa visiwani Zanzibar. Kila laheri Zanzibar Heroes na Watanzania kwa ujumla, waiombee timu ya Zanzibar ambayo ndio pekee iliyobakia kuiwakilisha Tanzania. Nikurejeshe kwake Yasir kumalizia taarifa habari ya usiku wa leo. Yasir.
Naam, Saidi Al-Hazard, shukran sana katika dimba lako hilo la michezo. Lakini tunaona kwamba ikiwa unapigia debe sana Zanzibar Heroes, mashujaa wa Kizanzibari hao kurudi na kikombe, lakini tunaona kwamba matumaini wameanza kuyaonesha. Je, kwa mtanango ambao unakwenda nao tutaweza kufuzu kweli kuipa heshima Zanzibar katika ligi kuu ya CECAFA kule Kenya?
Naam, Yasir, sasa hivi ni utaifa mbele na kila laheri kwa timu yetu ya Zanzibar, na jinsi ambavyo wanavyoonyesha watoto kule kwamba wana uwezo mkubwa wa kurudi na kombe hili mara tu baada ya leo. Wachambuzi wa soka mbalimbali mara tu baada ya kwenda sare na Kenya walitabiri kwamba mtanange huu ilikuwa ndo mgumu kwa upande wa Zanzibar Heroes, na walitegemea kwamba wanaweza kuyumba na wakapoteza mtanange huo, lakini wameweza kutoka kifua mbele na kutoka sare nyumbani kwao Kenya ya bila ya Kazi nzuri ambayo imefanya Faisal Salum, Feitoto, Abdulaziz Makame, Bui Sangula, wote hao wanastahili pongezi, pamoja na Hilika Mudathir ambaye ni mchezaji bora wa mwezi ligi kuu ya Tanzania bara. Kila laheri na Ahmed Morocco, bila kumsahau kazi nzuri ambao wanaifanya. Nina asilimia kubwa ya kurudi kwa kombe hapa visiwani Zanzibar mara tu baada ya vijana hawa ambao nimekutajia kuonesha kazi kubwa pale Machakos katika mji ule pale nchini Kenya.
Shukran sana Saidi, lakini pia tunaona Tanzania amerudi nyumbani wakiwa na vilio, na tukumbuke kwamba leo 9/12/2017 ikiwa ni miaka 56 ya uhuru wa Tanganyika, lakini kwa Zanzibar nasi tutakuja kusherekea na kombe letu la Mapinduzi.
Sawa sawa, wamerudi vichwa chini ambako Amininje hakuweza kuisaidia timu hiyo ya kuweza kuisaidia timu hiyo kurudi na kurudi angalau kutinga nusu finali au na kombe nchini Tanzania. Tanzania tulipata bahati ya kuingiza timu mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini Tanzania bara tayari imeshaga na sisi tumebakisha mechi moja tu dhidi ya Walibia na kuiombea kila laheri tupate alama 10 kuingia kwa kishindo katika hatua ya nusu finali.
Asante sana Saidi.
Shukran sana Yasir.
Shukran sana kwa dimba lako hilo la michezo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni Said Salim Al Hazard ambaye ametuangazia habari za kimichezo na amekuwa akiombea zaidi Zanzibar Heroes kurudi na kikombe visiwani Zanzibar. Na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tuangalie muhtasari wa habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli awasamehe wafungwa 61 waliohukumiwa kifungo cha maisha. Jamii yashauriwa kutoa ushahidi kesi za udhalilishaji zinapojitokeza. Kimataifa, watu wawili wafariki katika shambulio la anga mji wa Gaza. Na katika michezo, Kilimanjaro Stars yashindwa kuonyesha uwezo wake katika michuano ya CECAFA.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kabla ya kufunga habari, hebu tuangazie kidogo hichi kidokezo ambapo kila mmoja ana kipaji chake, alal muradi tu kwa namna gani unaweza kukitumia na kujiingizia kipato kipaji chako. Hebu angalie huyu jamaa anatumia vibomba kwa ajili ya kujiendelezea maisha yake kwa kutia sauti za muziki. Kwa hapa kwetu Zanzibar, ingekuwa vibomba hivi vinatumika kwa ajili ya kuuzia samaki na dagaa. Angalia kipaji. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini sasa umeona kipaji cha huyo jamaa kwa vibomba hivyo. Visiwani Zanzibar ni maarufu kwa kuuzia samaki, utasikia tu mitaani people. Je, wewe mtazamaji unacho kipaji hicho? Tumefikia tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kwa habari nyingine usikose kuungana nasi ifikapo hapo kesho saa 2 kamili za usiku. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yasser Mkubwa El Bahsan. Lailatan Saida.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Wapenda burudani, ifikapo tarehe 9 ya mwezi wa 12 2017, tunaliamsha dude. Empire Entertainment inakuletea show ya funga mwaka Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 2017 katika fukwe za Kendo Rocks Beach Hotel Zanzibar. Inamdondosha mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba
Ina majina mapya kila kona amenipa.
katika steji ya Kendo Rocks Beach Hotel Zanzibar. Ataperform live band kwa 100%. Hii ni kwa sababu yako wewe mpenda burudani. Vyakula na vinywaji vinapatikana kwa bei poa. Barbecue dinner, cocktail usiku mzima, pizza na shawarma. Getini tunalipia 20,000.